Shirika la wambea duniani Shilawadu lina ubuyu, ubuyu wa ndugu yetu, ubuyu ambao aliutoa mwenyewe povu lake kupitia mahojiano ambayo aliyafanya na mtangazaji Dijaro Arungu wa TBC FM. Ngoja nikusikilizishe alichotiririka Diamond Platnumz kuhusiana na damu yake iliyopotea Mwanza.
Ilikuwa imenaga Mwanza zamani mwaka 2010. Bagala hapo ya moto hatari. Tunatoka toka tu. Tuko katika hoteli, ilikuwa katika show fulani hivi, matamasha makubwa na kwa wasanii wengi wengi. Nilikuwa na mtoto katoka katika mlango fulani, natoka na mtoto kutoka mlango fulani nikamshika mkono. Mtoto mwenyewe kunaona kawaka.
Amazing.
Mtoto nikamvuta mkono. Kwa hiyo mimi nikafanya yangu. Alikuwa ametoka kwenye chumba cha Brother Duli. Akaja kwangu mimi nikafanya yangu. Mimi nikarudi huku baadaye mtoto akanambia na mimba. Alikuwa ni rafiki yake Lina. Hiyo story kitambo, sema watu wasipeleke mbali. Basi nilipokuwa mtoto baadaye, demu akaniambia kuna mimba nini paka fresh, baadaye mtu mimi nikaona nachezesha nini kudumia dumia huko na huko. Sasa bahati mbaya mimi nikaanzaga na demu fulani nilivyoanzanaga naye yule. Sasa demu mwenyewe akanimind kwa mimi nimeanza na demu mwingine alikuwa ni maarufu. So, akanimind basi nikawa nampigia simu apokei nini. Nikaenda Mwanza kumsakanya nini nini huko na huko, nasikia kwao akanimind, akaonekana kama huyu jamaa mbona sasa mbona anazingua. Siku moja nikaenda nikambarabara nikamwambia una mtoto, akanakataa mimi kwa sababu mimba nilitoa nini, kumbe ni muongo. Nikaja nikamchunguza, kumbe alikuwa amezaa. Kwa amezaa akawa na mtoto. Na mtoto naomba nataka basi mtoto ni mwanangu, naomba nimuone kuna huko. Alinikatalia kwanza mpaka baadaye akaniambia ni kweli mwanao anafanana naye na nini. Basi niletee, naomba nimuone kwenye simu, kwenye picha. Huko na huko hakuweza pale kuwa nayo. Inabidi asubuhi alipotoka hotelini akaenda kuniletea picha za mtoto. Aliacha hadi vitu vyake, pocha, simu na nini.
Yeah.
Akaniletea picha mwanangu nione.
Copyright.
Sasa kati anakuja akamchelewa kwa sababu mimi ndege yangu ilikuwa ishakaribia.
Da.
Kabidi nikarudi nikaacha vitu vyake pale reception. Karudi nampigia simu nitumie kwenye ile anitumie. Yaani mwenyewe.
Amemai. Huku na huku, huku na huku, Shilawadu tukapenyezewa namba ya huyo binti ambaye inasemekana ana mtoto wa Chibu. Ti, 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 ti. Namba unayopiga haipatikani. Huku na huku, huku na huku, nikapenyezewa namba ya bibi wa kitoto kinachosemekana kwamba eti ni cha Diamond. Ti, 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 ti. Green, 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 green. Namba unayopiga haipokelewi. Huku na huku, huku na huku, nikapenyezewa namba ya mtu ambaye anasemekana kuwa ni kaka wa binti ambaye amezaa na Diamond Platnumz. Inasemekana lakini eti. Halo Jimmy.
Ndio.
Mambo vipi mzee baba?
Shwari, habari?
Unaongea na Soudy Brown hapa, Shilawadu.
Ya.
Jitambulishe kwa Watanzania baba.
Unaongea na Jimmy, niko Mwanza hapa.
Ehe, niambie Mwanza uko freshi?
Mwanza fresh kabisa, baridi, si huko.
Nimepewa namba yako kutoka chanzo ambacho nakiaminia sana. Niambie kuhusiana na kile ambacho sasa hivi cha moto.
Diamond, sasa Diamond kweli kazaa na sister yangu mimi.
Sister kabisa.
Yaani sister kabisa, mtoto wa maza mdogo.
Anaitwa nani?
Sister anaitwa Anita.
Anita ana umri gani sasa hivi?
Sasa hivi ana miaka kama 27 hivi.
Sasa hivi yuko wapi?
Yupo yeye, yuko nyumbani, yuko Pasiansi.
Anafanya shughuli gani za kumuingizia kipato?
Anafanya kazi ya saluni.
Ndio huyo inasemekana alikuchikuchi na noni hino.
Ndo alinanili na mtoto anafanana na Diamond hatari. Hata picha zake kama ningekuwa na uwezo wa kuzituma ungeziona, abanduki kabisa Mondi mwenyewe. Ule mdomo, ule macho, yani kama Mondi.
Sasa kwa nini huna uwezo wa kuzituma?
Tatizo sasa siko WhatsApp ndo tatizo, lakini yani mtoto Mondi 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 kabisa.
Ana umri gani?
Mtoto sasa hivi mkubwa kidogo, mkubwa tu naweza kusema mtoto kama ana miaka 7, 7, 6, 6, kitu kama 6 hivi, 6 kwenye mitano 6 hivi.
Wa kike wa kiume?
Mtoto ni wa kike.
Tiffah huyu hapa.
Yaani ukimwangalia Mondi ule mdomo ule macho ubandui kabisa.
Yuko wapi sasa hivi?
Yuko Pasiansi kwa mazake.
Anasoma?
Hapana, alianza kwenda shule lakini maana mama yake kaolewa tayari, sasa hivi ameshaolewa na jamaa mwingine.
Na kwa nini sasa ndugu yenu hakumpeleka mtoto kwa babake?
Unajua tena mtu Diamond sio mtu mdogo ile ujue. Alafu unajua mambo kama hayo wasanii mambo yani process zinakuwa ndefu sana mpaka umpate.
Mtoto anaitwa nani?
Mtoto anamuita Queen lakini jina lake jingine sana sana anajulikana kwa Mama Queen. Ukiongea naye tu kwa Mama Queen anakuelewa.
Jina lake lingine?
Jina lake mwingine anaitwa wewe yaani ukiulizia Queen.
Hatushindi. U-heard.